Biblia inasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi haji ila aibe. Zifanya kwamba anapokuja kuna kitu anakuja kuiba ndani ya mtu, lakini kuna kitu anachokuja kutoa uhai. Kuchinja maana yake ni kutoa ule uhai, lakini pia kuna kitu anakuja kuharibu. Hizi ni kazi tatu ambazo shetani anafanya, lakini Yesu anajaribu kutofautisha baina ya ujio wake na ujio wa mwivi ambaye ni shetani. Yeye anasema yeye alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Wawe na uzima kisha wawe nao tele. Unaona, anazungumzia habari za uzima, lakini anazungumzia uzima pia katika ujao, yani katika utele. Yani maana yake ni aina fulani ya maisha ambayo yana mwagiko fulani wa kiungu ndani ya maisha ya mtu. Mstari ule wa Yohana ile sura ya 5, kisha nitaanza kufafanua hapo. Ule mstari wa 40, Yohana 5 mstari wa 40, Biblia inasema hivi: wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Usisahau kichwa cha somo kinasema kuishi maisha ya uzima wa milele kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa neno uzima linaandikwa zoe, zoe, zoe. Maana usije ukafikiria tu uzima ni kwa sababu uko hai tu, unatembea, unakula, unaweza uka activate shughuli zozote kwa sababu ya ule uhai. Lakini anapozungumzia neno uzima kibibilia, anazungumzia habari za maisha ya Mungu. Zoe, maisha ya Mungu. Ndio maana uzima anao Yesu. Sasa mtu anapokuwa na uzima, maana yake ni kwamba yuko na zoe. Zoe maana yake ni asili ya Mungu ndani ya mtu, tabia za Mungu ndani ya mtu. Yaani kwa lugha nyingine, Mungu amejiwekezea ndani yetu. Amekuja akafanya impartation, akajiweka ndani. Ndio maana ya neno uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo utagundua ya kwamba unapokuwa umemsogelea Kristo, kuna aina ya maisha ambayo unapaswa kuishi, ambayo ni maisha ya uzima. Maisha ya uzima sio tu kwa sababu hujafa, no. Hiyo maana yake tunaona kuna vitu vya kiungu Mungu amewekeza ndani, kuna tabia za kiungu Mungu amewekeza ndani, kuna asili ya kiungu Mungu amewekeza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu amewekeza. Ni kama ambavyo unaweza kuona wale wa upande wa pili wanawekezewa na wao vitu. Yaani ukutana ni mtu wa giza na nuru, maana yake kuna uwekezaji tofauti, kuna kuwekeza tofauti. Huyu amewekeza habari za giza, ndio maana unakuta saa zingine anakaa kwenye tumbo labda la bahari hata mwaka mwingine, unakuta anakaa kwenye nyoka labda hata mwezi. Unakuta kuna vitu fulani hivi adui anapotaka kumtumia, kuna asili fulani ya giza anaiwekeza ndani ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta maisha ya Ukristo ama sio Ukristo ni maisha ambayo aidha ni Mungu ama miungu inawekeza kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu yeye anaposema alikuja ili tuwe na uzima, anazungumzia ni aina ya maisha, anazungumzia ni aina ya maisha ambayo Amekuja akayawekeza ndani ya maisha ya kwetu. Mungu asifiwe. Kuna aina ya maisha Mungu ameweka. Neno uzima maana yake ni maisha ya Mungu ndani ya mtu, asili ya Mungu ndani ya mtu. Mungu amewekeza maisha yake ndani yetu. Ndio maana ya neno uzima. Na uzima unapokuwa ndani ya mtu, ndio maana lazima yani usiwe kwa sababu tunaishi. Biblia inasema uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na wa haki na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaona, uzima unapokuwepo ndani inamfanya mtu amjue Mungu na amjue Yesu. Mahali ambapo hakuna uzima, manake mtu hawezi akamjua Kristo wala akamjua Baba. Kwa hiyo anaposema alikuja ili tuwe na uzima, na tunapomsogelea na kumwamini tunapokea uzima. Ningependa ujue jambo hili ya kwamba ukiokoka, maana yake Mungu anawekeza maisha yake ndani ya kwako. Sasa hatutaki tuone maisha yako, tunataka tuone maisha yake yakionekana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu amejiweka mwenyewe ndani yetu, anataka maisha yetu yawe yamekufa, maisha yake ndiyo yaonekane. Anataka maneno yetu yawe yamekufa, maneno yake ndiyo yaonekane. Maana yake kawekeza, kajiwekeza ndani. Anataka atoe vitu kutoka ndani kuja nje. Huo ndio uzima wa milele ambaye Mungu ameuweka. Anataka jumuiya ijue, taasisi zijue, marafiki wajue ya kwamba kuna maisha mengine ambayo Mungu ameyaweka ndani ya maisha ya kwako, ambayo ndio hasa anataka kuyaona Mungu unapokuwa hapa duniani. Kwa hiyo ukishaokoka haupaswi kuishi maisha yako, unapaswa uishi maisha yake. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Ndio maana watu wengi ambao hawajui hichi kitu wanaweza wakaishi maisha saa zingine hayareflect ule utukufu wa Mungu, akaona ni jambo la kawaida. Si kweli. Wewe kama umeokoka, tunataka tuone maisha ya Mungu ndani, sio maisha ya kwako, kwa sababu wewe kama wewe umekufa. Kama umekufa, maana yake Kristo ndiye anaishi. Sasa anataka aone ule uzima wa milele, anataka aone ile tabia ya kiungu, anataka aone asili ya kiungu ikiwa inatoka nje. Kwa nini? Maisha yanaanza ndani kutoka nje. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kwa kutokujua ya kwamba ukisha kuokoka yako maisha mengine unapaswa kuishi tofauti na maisha yale ya kwanza, Mungu anataka aone ili watu wajue. Ndio maana nimesema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unaona, maana yake lazima kuwe na mabadiliko, lazima kuwe na mgeuko, lazima kuwe na utofauti ya kwamba mwanzoni ulikuwa na aina fulani ya maisha na sasa una aina hii ya maisha. Mwanzoni ulikuwa na tabia hizi, sasa una tabia hizi. Huo ndio uzima ambao Mungu anataka uonekane katikati ya maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni zaidi ya kwenda kanisani. Hii ni zaidi ya kuimba. Hii ni zaidi ya kuabudu. Hii ni aina ya maisha ambayo tunataka tuone kwamba huyu kweli tunamuona Mungu ndani ya huyu mtu. Tunaona asili ya Mungu ndani ya mtu. Tunaona tabia ya Mungu ndani ya mtu. Tunaona picha ya Mungu ndani ya huyu mtu. Zamani alikuwa hivi, lakini sasa yuko hivi. Kwa lugha nyingine, Mungu amejiwekeza ndani. Anachotaka ni yeye aonekane, sio wewe uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Nimesemaje Yohana?
Kwamba Mungu ni mtu anapokuwa ndani ya Mungu, maana yake amewekeza kwa mtu. Kwa hiyo tabia za mtu za asili za kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi vitu huwa haviko automatic, kwamba kwa sababu umeokoka inaweza ikaenda direct. Ni mpaka ujizoeze, uruhusu haya maisha ya kutawale, alafu yaonekane nje. Ndio maana wakuta ni mtu ameokoka lakini bado ni mzinzi, Hajaamua kuruhusu yale maisha yatawale, ule uzima utawale maisha yake. Ameokoka bado ni mwongo, ameokoka bado ni mbea. Kwa nini? Kuna maisha mengine ndani, lakini hajaamua kuyaruhusu yatoke nje, ili kila mmoja apate kuona, kila mmoja apate kusikia, kila mmoja apate kutambua. Na hili ndio inakuwa tatizo kubwa la watu, kwa sababu tayari wana Kristo ndani, lakini hajaonekana. Ndio maana Paulo anawaambia, Bwana, nina vitoto vyangu naombea ili Kristo aumbike ndani. Sio kwamba Kristo akiingia anaingia nusu nusu. Hawajafikia hatua ya kumpa ile heshima, hawajafikia hatua ya kumpa ile nafasi yake, ndio maana haonekani. Kwa hiyo haya maisha ambayo Mungu ameyaweka ndani yetu, kadri tunavyozidi kuyaachilia na kuyaruhusu yaonekane kwa jinsi ya nje, kwanza yatawale maisha yetu, alafu kisha yapate kuflow, yapate kumwagika ndani. Wataona utofauti wa maneno yako, wataona utofauti wa tabia zako, wataona utofauti wa maisha yako, bila hata wewe mwenyewe kuambia. Tuko sawa sawa? Usisahau nimesema kuishi maisha ya uzima wa milele kila siku. Shida sio watu kuokoka, shida ni utambulisho ule wa kwao ukoje ndani. Wanaruhusu maisha mengine ama wanaishi maisha yale yale? Wanaruhusu tabia nyingine ama wanaruhusu tabia ile ile? Sasa usipojua hivi, utajikuta una miaka ndani ya wokovu, maisha yako yale yale, haya reflect chochote, hayaakisi chochote. Hakuna sehemu atakayeona utofauti wa namna ulivyokuwa na sasa. Kwa nini? Hujaamua wewe mwenyewe kuruhusu yale maisha ya kiungu yaonekane ndani ya maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usiridhike tu kwenda kanisani. Angalia mabadiliko, angalia mageuko, angalia utofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa uzima wa milele ni asili ya Mungu ndani ya mtu. Shida sio tu kwamba Yesu yuko ndani, shida anaonekana. Muulize mwenzako, Yesu ndani yako anaonekana? Hayo maisha ndani yanaonekana? Hiyo asili ndani inaonekana? Sikiliza wapendwa, ukitaka kuishi maisha ya kwako, yani maisha ya kwako ndiyo yaonekane, huwe na uhakika Kristo ataonekana. Wewe huna ajenda zozote hapa duniani, uko kwa ajili ya Mungu, wala hataki wewe uonekane kwa sababu atakudharau. Wanajua ukoo wako, wanajua asili yako, lakini ndani una asili nyingine ambayo ni ya kiungu, ambayo watake wasitake wataisikia, wataiona na watavutiwa na wenyewe, watajua huyu mtu kweli kuna utofauti. Usiishi maisha yako unapokuwa hapa duniani. Mungu hataki uishi wewe, anataka uishi yeye. Ajenda zako zife, ajenda yake isimame. Maisha yako yapotee, maisha yake yasimame. Ukitafuta kung'ang'ana na Mungu kwa asili hiyo, wataanza kuona asili yako inabadilika hatua kwa hatua. Kwa nini? Unaruhusu maisha mengine ndiyo yachukue nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Shida ya watu, wanataka wachanganye maisha ya wokovu na maisha ya kwao. Wanataka wachanganye maisha ya wokovu na maisha ya kwao. Yaani anafikiria akiishi maisha ya kwake ndiye anaishi maisha ya wokovu. No, haujaja kuishi maisha yako, umekuja kuishi maisha yake hapa duniani. Anataka watu wakuone, wamuone yeye kupitia wewe, wamsikie yeye kupitia wewe, watu wamuone yeye kupitia wewe. Ndio maana lazima kila wakati ujue namna ya kujiachilia ili watu wamuone. Asipoonekana, changamoto inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema hivi, Kuenenda na kuishi katika nuru, unajua maana yake? Kuishi katika nuru maana yake uko wazi mbele za Mungu na uko wazi mbele za watu. Ndio maana ya kuishi kwenye nuru. Kuishi kwenye nuru maana yake maisha yako yako wazi mbele za Mungu na maisha yako yako wazi mbele za watu. Hauna mficho mficho, hauna ujanja ujanja. Tuko sawa? Sio hapo utakuja unapiga, ukitoa kichochoroni tu, Mungu anasema ndio yeye yule au si. Hauna tofauti kabisa. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa nini? Kuna maisha mengine. Mimi nawaambia kuna vitu vingine hata ukemei kabisa. Giza. Watu hawataenda mbinguni si tu kwa sababu ya uzinzi, uasherati, ulevi. Hayo ni matunda ya dhambi. Dhambi itakayowatafuna watu ni dhambi ya kutokumwamini Yesu na kutokumruhusu Yesu atawale maisha yao. Ukimwamini yeye mwenyewe anachukua nafasi, anaanza kubadilisha hapa, atabadilisha hapa, atabadilisha hapa, atachange hapa, atachange pale. Lakini ukichukulia dini kama dini za kawaida, unaweza ukasali siku zote, hata mara 10 unakuja, lakini watu hawataona mabadiliko. Kwa nini? Mabadiliko yanaanzia kutoka ndani. Zamani Mungu alikuwa anafanya kazi kutokea nje kuja ndani. Leo anafanya kazi kutokea ndani kuja nje. Hiyo ni agano jipya tulionalo. Mungu anaingia kutokea ndani na anatoka nje. Tuko sawa sawa? Na hii ndio itakayotengeneza uhakika wa namna ya ushindi na mabadiliko ya mtu, mpaka mtasema huyu kweli kuna mabadiliko yametokea. Lakini ukiwa kama gugumaji sio rahisi. Ndio maana ukishamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yuko ndani, yuko ndani. Ndio maana mimi ukiniambia eti tunaimba wimbo anasema karibu Yesu moyoni mwako, aliyetoka lini? Alitoka lini moyoni mwako? Si uko ndani yako. Ni wewe kumruhusu tu, wewe kuamua kwamba nataka kuona changes, nataka kuona mabadiliko, nataka kuona mageuko. Atabadilisha kila eneo na watu watasema hakika huyu ni Mungu ametenda. Amen. Kuna wimbo mwingine lazima tukae tuangalie, sio kila wimbo una nani eh? Ni sawa sana mtu anakuambia bwana, tunafundisha sisi wahubiri, nasema bwana, hebu chukua msalaba. Yesu alisema chukua msalaba. Ule msalaba, wakati anasema Yesu chukua msalaba, alikuwa ameshapanda msalabani. Kuna msalaba mmoja tu wa Yesu ambaye tuliingia ndani tukasulubiwa na yeye, tukasulubiwa, tukazikwa, tukapanda. Lazima uangalie huo mstari unasomwa lini. Yesu wakati anazungumza ilikuwa ni lini? Ili usiweze sasa kutembea na msalaba, unatembea nao, unatembea nao, utatembea nao mpaka mgongo utapinda. Lakini no changes. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasemaje? Wamevaa na kuvaa. Sasa alafu unaangalia mantiki, unaona wanafanya kazi kwa jinsi ya nje, sio kwa jinsi ya ndani. Tulisulubiwa pamoja na Kristo, sawa? Tukazikwa pamoja na Kristo, tukafufuka pamoja na Kristo, tumeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba pamoja na. Sasa unataka msalaba upi tena unataka ubebe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siendi muende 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 mwanze kuwacheka. Mimi sijazungumza hayo. Mimi nakufundisha tu neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unaweza ukayaishi yale maisha kabisa kila siku, na kama haujadhamiria, kama haujaamua, hatuwezi tukaona. Hatuwezi tukaona vile vitu. Ni lazima uruhusu, ukubaliane kwamba asili ya Mungu iko ndani yangu, maisha ya Mungu yako ndani yangu, natembea katika nuru, natembea katika uzima, natembea katika mafanikio, natembea katika haki, natembea katika utakatifu. Wewe mwenyewe amua na kuruhusu yale maisha ndani yatokeze, yatawale maisha yako, alafu yatoke kwa jinsi ya nje. Ninasema alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Maana yake aina yale ya maisha utakuwa unaishi, utakuwa unaona ni ya viwango vikubwa. Tuko sawa? Sasa kuna mambo matatu ya kukusaidia utembee katika maisha yako ya kila siku. Na ndio maana ukuti changes watu wengine kama ni yale mawe yale ya nani yale ya mtoni, alibadiliki hata uliambieje, alichange. Ukitaka kuishi maisha ya uzima wa milele kila siku, cha kwanza jifunze kufuata viashiria vya ndani, kwa sababu tuna aina fulani ya maisha tumeletewa, kuna aina fulani ya maisha tumepewa, kuna aina fulani ya maisha tunapaswa tuenende, kuna aina fulani ya maisha tunapaswa tuishi, na ni maisha yanayotokea ndani, yanafuata ndani. Amen, amen, amen. Cha kwanza, fuata viashiria. Kwa sababu gani? Wewe hauishi kama wengine wanavyoishi, wewe ni tofauti. Alamu yako na ufuatiliaji wako ni tofauti kabisa, kwa sababu maisha yako yanaongozwa na hatua za Mungu na maisha ya kimungu. Kwa hiyo namna wanavyoona ni tofauti na unavyoona, namna wanavyotenda ni tofauti na wewe. Wewe una aina nyingine ya maisha kabisa ambayo inaanzia ndani kuja. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Unaweza ukamwambia huyu mtu usipite hapa, kuna tatizo hapa. Akipita anapata shida. Alafu anasema umejuaje? Kama wanavyoniuzaga, baba unajuaje? Najuaje? Najuaje hivyo? Ni maisha nimeamua, ninaishi maisha mengine. Yaani niko ndani ya mwili lakini na maisha mengine ambayo sio ya kikawaida. Ili usidanganywe usiku na mchana. Wewe unakumba tu, husikilizii kutoka ndani, huangalii kutoka ndani. Umeamka asubuhi hata usikilizii huku ndani kuna kujaje. Unaweza ukaamka asubuhi ukashangaa kuna kawimbo kanakuja, kawimbo kanakuja, hujajua kwamba ule wimbo ni unabii wa siku hiyo, hujui. Wewe unakurupuka tu. Alikuwa ananiambia mama mchungaji kipindi fulani cha nyuma, wao kwenye dini yao, alafu ghafla wanasema mtu akawaambia Mungu anasema tumwabudu katika roho na kweli, alafu wao hiyo lugha ilikuwa ni ngumu kwao. Kwa hiyo wakafikia labda hawajapaza sauti vizuri, kwa hiyo wakaanza kupaza masauti. Hapo ndo wanaabudu katika roho na kweli. Hawajui. Bwana Yesu apewe sifa. Fata ndani. Yaani huyu mtu wa ndani, usiende kichwa kichwa. Huyu mtu wa ndani msikilize. Unaamka asubuhi, anza kumwabudu, anza kuabudu, sikilizia ndani. Kuna mwongozo wa siku, kuna maelekezo ya siku, kuna kawimbo ka siku atakuonyesha tu. Ukishaimba ile wimbo unajua, oh, the whole day siku yangu nzuri nzuri. Ukikurupuka tu maisha kurupuka na unaishi maisha gani? Unaishi maisha gani? Ndio maana haujui kujizoeza kufanya ile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unafikiria wanatuchomekeaga hawa waimbaji. Wanatuchomekeaga eti watu wanaimba tenzi hapo, ndio hiyo Biblia inasema mkiimba na tenzi na nyimbo za rohoni sijui na nini, tunafikia ndio hiyo. Kuna melody ziko ndani, ni spiritual songs. Ni mimbo inayotoka ndani, tofauti kabisa na watu wanavyofikiria. Unashangaa kwa wimbo kanakuja katamu kazuri, endeleza. Kuna kitu kinaendelea kuflow, kuna uzima unaendelea kuumbika ndani, kuna imani inaendelea kuumbika ndani, kuna asili inaendelea kuumbika ndani. Kwa wewe kutenda hicho, kuna kitu kinaendelea. Ulikuwa unashangaa hauna amani, ghafla unashangaa kuna amani. Uhakika umepotea, unashangaa ujasiri umeumbika. Unabaki unacheka tu mwenyewe. Kwa nini? Kuna kuishi maisha ya uzima kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tena mimi nakwambia, ukizoea kuishi maisha namna hiyo, hautakuwa na maneno mengi baba, baba. Muda mwingi utakuwa unafanya kupraise tu. Thank you Holy Spirit. Kwa nini? Kuna aina fulani ya maisha ambayo yako ndani ya uzima ambao tumepokea.
ambayo ni tofauti. Kwa hiyo jifunze kila wakati. Unataka kuingia dili, unataka kuwa na mahusiano, unataka kufanya hivi, sikilizia huku ndani. Wapendwa, sikilizeni huku ndani, maelekezo yanatupwa huko ndani. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Jizoeze. Haya ni maisha ya kujizoeza. Unajizoeza, unajizoeza, haiji kwa mara moja tu. No, unajizoeza siku kwa siku. Kwa maana nataka kuishi maisha haya. Kwa hiyo nataka kuishi maisha namna hiyo, inaishi kwa njia ya kusikilizia huku ndani. Labda umefikia hatua umechoka, alafu unasikia tu oh, mimi tu yote yawezeka. Na umekata tamaa, yani umefikia kwenye koma, alafu unashangaa wimbo unafyatuliwa kutoka ndani. Ule wimbo unavyoimba unaweza ukaja kwenye mawazo yako, usipuuze, ule ni unabii wako. Wewe unataka unabii mpaka uambie kwamba asema Bwana wa majeshi, huo ndio unabii wako. Tuko sawa sawa? Fateni maisha hayo, ni maisha yatakayotofautisha nyie na familia, yatakayotofautisha kiuchumi, yatakayotofautisha kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina nyingine ya maisha tumewekewa ndani kwa njia ya asili ya Mungu ndani au uzima wa Mungu ndani. Ni maisha tofauti kabisa, tofauti kabisa, ambayo wachungaji wengi hawajui, wala maaskofu hawajui, wala madibi wengi hawajui kuendeleza aina hiyo ya maisha katika maisha yao ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza, fuata viashiria. Unataka kuchukua hatua, ukasikia kusita, usiendelee. Wale waliokuwepo jana Alhamisi, nilikuwa naongea na ile nani wakina Esther, nilikuwa nawaambia kufuata viashiria vya ndani kama sehemu ya kukusaidia kwenye maamuzi yako ya kila siku. Biblia inasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, sio nyie muamue. Subiri amani iamue, alafu wewe fuata amani. Wakristo wengi wanajiendea endea tu, maisha yao hayana direction, hayana chochote. Kwa nini? Wanafikiria wanaweza wakamuuliza shetani kwa akili zao. Haiwezekani. Mbili, unawezaje kuishi maisha ya uzima wa milele? Kwa kutafakari. Kutafakari maana yake ni kuwaza kwa kurudia rudia, kwa kutafakari neno. Hii ukiangalia hapa hata kwa kutafakari neno la Mungu. Watu hawajajua ya kwamba kutafakari ni kitendo cha kiroho, hawajui. Yaani unapoamua kuwaza kwa kurudia rudia kitu ni kitendo cha kiroho ambapo unakwenda kwenye neno, lile neno linaanza kubadilisha kufikiri kwako. Ulikuwa unawaza hivi, ulikuwa unawaza hivi, sasa ghafla inaanza kukuongoza kwenye kuwaza tofauti. Inabadilisha mawazo yako, inabadilisha mtazamo wako na inabadilisha matendo yako. Narudia tena, unapoweka neno la Mungu katika mawazo yako, maana yake unabadilisha mawazo yako, kufikiri kwako, unabadilisha mtazamo wako, lakini pia unabadilisha matendo yako. Haiwezekani ukabadilisha matendo yako kama hujabadilisha mawazo yako. Hakuna hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vitakusaidia karibu. Ndio maana Biblia inasema kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani, yatafakari maneno yake mchana na kutafakari. Hakuna muda maalum, ni muda wote tafakari. Ndani ya mawazo yako weka mawazo ya neno la Mungu, yabadilishe, yaroteti, yaroteti, kwa sababu ulivyo ni matokeo unavyowaza. Ulivyo sio matokeo ya mapepo. Unaweza ukasimama na upinzani, lakini mawazo yako yakavuta msaada wa Mungu kwa namna ambavyo mapepo yatashindwa kufanya chochote kile.
Sasa unataka kuishi maisha ya uzima wa milele, wewe kichwa chako kiko juu juu hivi, kuanzia asubuhi wewe kichwa kimekaa, yani hakina siti. Eti nimeokoka naishi maisha ya uzima hivyo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na that's why ukuti mabadiliko. Kwa nini? Unakuta mtu anajaza vitu vingine kichwani mwake. Biblia haijakwambia utafakari matatizo. Biblia haijakwambia utafakari magonjwa. Biblia haijakwambia utafakari umaskini. Haijakwambia utafakari na kuanza mapepo mengine yana ndevu hayana ndevu. Biblia haijakutaka hivyo. Biblia inataka tafakari neno. Mtu mmoja aliniambia, niko kwenye redio, anasema niliambiwa na manabii kwamba yale mamizimu ni hatari sana ya kwetu. Na manabii wanawatishiaga tishiaga tu ujinga ujinga tu. Kuna mapepo gani yanamzidi Yesu? Kwani nabii anatoa pepo kwa uwezo wake? Sasa anatoa kwa jina la Yesu. Nikamwambia Alafu akaambiwa lazima awepo mtu mwenye macho ya kuona. Mafundisho ya kijinga kabisa. Nani alisema kwamba kwa jina langu mtaona na mtatoa pepo? Yaani unaona ulimbukeni fulani kichwani. Lakini ni ile hali ya kuwachukua watu kama mazombi. Pepo linatoka kwa jina la nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tengeneza maisha hayo ya uzima. Ukisikia maisha ya uzima yaliyo ndani ya Kristo ni maisha yanayokwenda kwenye mfumo huu. Unakwenda kwa kusikiliza ndani, unaenda ni maisha yako ya kila siku kwa kufikiri, unaotafakari, hivi tulifundishwa hivi, hii ina maana nini? Utashangaa mafunuo mengi yanapatikana kupitia kutafakari. Mafunuo mengi. Tena mtu kama ni hata mhubiri, mimi sisumbuki, hata situmii dakika nusu, situmii hata dakika 10 kuandaa ujumbe huu. Sijatumia, nimetumia tena dakika chache tu. Inakuja na tafakari, inakuja hii, inakuja hii, inakuja, inakuja, inakuja hii, nakuja naanza kuunganisha doti, naunganisha doti. Usumbuki. Uwezo ukaweka miguu paka kwenye gari, Mungu sema, sema. Mungu anatumia mawazo hayo hayo kuleta kitu kipya. Chapie Bwana Yesu makofi. Ndio maana kutafakari manake haikwambii utafakari shida, haikwambii utafakari magonjwa, haitakwambii utafakari ndugu amekukimbia, rafiki amekukimbia. Inataka tafakari neno. Ile neno ukitafakari ndani yake lina upako, lina nguvu, lina mabadiliko, linaumba. Sasa wewe unatafakari nini? Unapoona kuna umaskini, tafakari utajiri. Unapoona kuna kupungukia, tafakari utere. Wapendwa wengi hicho kitu hawana. Watakaa wanawaza tu, anatafakari matatizo tu, anatafakari shida tu, anatafakari magonjwa tu, anatafakari vitu tofauti tofauti. Kichwa chake kimedownload vitu hivyo vyote. Sasa saa ngapi uzima ule utaflow? Bwana Yesu asifiwe. Ukitafakari neno, ule uzima unaanza kuflow ndani ya mifupa, unaanza kuflow ndani ya macho. Kichwa kilikuwa kinauma ghafla, unashangaa mahali ambapo mapepo yalikuwa yamekaa, kuna neno linaingia pale, linaanza kubadilisha hali ya mambo, inaanza kugeuza hali ya mambo. Ndio maana haijakwambia utafakari shida. Tuko sawa sawa? Muulize mwenzako, unatafakari nini wewe? Makorokoncho. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuokoka ni aina ya maisha ambayo ndani yake ina utere na viwango. Haiji kama mganga wa kienyeji. Kwa hivyo sasa barikiwa, utapigia tu kelele bure tu hapo. Ni mchakato wa kuamua kuchange hatua kwa hatua, na utaanza kuona utukufu wa Mungu kwa namna pekee. Yaani utaona umechelewa. Tenga muda, kaa waza. Sio kuwaza shida namna ambavyo hujalipa kodi ya nyumba. Waza utele wa Mungu, waza ukuu wa Mungu, waza matendo makuu ya Mungu, waza namna Mungu alivyokutetea, waza namna Mungu alivyokufanyia. Utaanza hatutaona malalamiko na hali ya kujiona wewe ni wahovyo, kwa sababu neno itakuwa na kushape hatua kwa hatua. Amen. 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 Amen.
Wanaposema wewe ndio masikini sasa, hata uwezi, ndio sasa unapiga ile picha ndani namna ambavyo Mungu amekuinua. Alafu unaona unaenda ngazi ya kwanza kwenye ofisi yako, iko ngazi ya 7, iko kwenye ghorofa la 7, unaenda kwa jinsi ya imagination, unaenda unaenda unashuka, unaenda unarudi, unakaa, unatengeneza picha ya kukaa na wakubwa, unakaa nao, unajadili, una mawaziri. Ni wewe, sio Mungu, ni wewe. Sasa kidogo tu ukisikia tu mchawi, eh? Lugha ni za uchawi, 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 uchawi. Naambia siku moja tulikuwa na Pastor Venture, akija kukumbuka atacheka kweli. Tumeenda sehemu, dada mmoja tulikuwa tumeenda majengo huku, kumbe ni kachawi. Sasa tunaenda kuona anapokaa. Kwa hiyo mimi nifuatana na Venture. Tunaenda. Akatupotea. Akatupotea. Tukaanza jamani, ameenda tena wapi huyu binti? Mzee, sasa tutaenda wapi kwa majengo? Nyumba ipi? Turudi. Tukaanza kurudi. Jamaa alikuwa akiona paka tu anakaza kwenye barabara, kwa jina la Yesu. Ewe pepo, rudi. Kumbe yule dada aliondoka na ndara zake, alivaa ndara. Rudisha ndara zangu. Tukamkuta kwenye magazeti kule anatuletea zawadi ya nyasi. Yule dada huko ametupotea. Akasema wameniambia nyinyi bado ni vijana, mjui kitu. Kumbe sisi ndio hamna kila kitu hapa. Yaani angeweza hata kutupiga makofi hata fimbo. Kwa hiyo alituchungulia, si bibi yake akatuchungulia kwa viwango hawa bado vidogo hawa, tukiwavuruga hawa tutawavuruga tu bure. Lakini kuna viwango. Ndio maana vile viwango havikuzi kwa maombi peke yake, lakini mpaka ufuate hizo kanuni. Unataka kwenda kwenye level ya kuanza kuyasumbua, kuanza kusumbua, hakuna shortcut, lazima njia hizo ziende. Mbona unacheka sana nani? Hadi? Anasema rudisha na kwa jina la Yesu. Tukienda sasa, jamaa naogopa na mimi sasa naogopa sasa nafanyaje sasa? Bwana Yesu apewe sifa. Kuzeni vitu vitatu, ndio maana tuna Wakristo wasio na shuhuda. Lakini ya tatu na ya mwisho, tengeneza maisha ya maombi. Tengeneza maisha ya maombi. Kazi mojawapo ya maombi ni kuvua mwili. Kuvua mwili wa kwanza na kuvaa mwili mwingine. Kazi mojawapo maombi, kazi yake ni kubadilisha. Ndio maana Yesu alipanda mlimani kwenda kuomba, ghafla akauchukua utukufu mwingine. Sasa unakuta wewe mwenyewe maombi inakuwa ni changamoto. Maombi ni kuvua mwili wa kwanza na kuvaa mwili mpya. Nimekuambia mstari gani? Yesu alienda kuomba mlimani akabadilika. Kwa hiyo kazi mojawapo ya maombi ni kubadilisha mwili wa kwanza na kutengeneza mwili mwingine. Wewe utaniambia sasa mtu hana neno, hatafakari neno, alafu ataniambia baba nimeota. Hata naweza nikafyonya. Tena naweza nikamfyonya kabisa, nikamwambia hebu usiniletee ujinga. Connection yapo wewe na ulimwengu wa roho ikoje kwenye hilo eneo? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Sikilizia ndani. Ndio maana rahisi sana kugundua roho fake. Rahisi sana. Kama utakuwa kwenye neno vizuri. Rahisi sana. Cha kwanza, fuata viashiria vya wapi? Wewe unataka kupika maandazi afu ghafla unashangaa kusita. Unataka kwenda kwa rafiki yako afu unashangaa kusita. Fata. Ujifunze hatua kwa hatua. Nakwambia jamani, haiwi tu ghafla mara moja umeshajua. Unaweza ukakosea, lakini bado unavyoendelea baadaye utajua kumbe ni hivi, umeshashinda pale, umeenda mbele. Na Mungu huwa hakatazi kujifunza. Mwambie Mungu, nifundishe tena, nimekosea, nifundishe tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ya kwanza, fuata viashiria vya wapi? Mbili, tatu, hayo ni maisha. Na hata kama maisha yako yako chini, tumia kanuni hizi kila siku, utaanza kuona mabadiliko, kwa sababu ushindi utaanza kupata kutokea ndani.
Uhakika wa ushindi utaanza kupata kuanzia ndani. Wale ambao unakuta na yumba yumba, kichwa kimekaa hivi, ni kwa sababu hajaamua kuruhusu zoe asili ya Mungu itawale maisha yake katika maeneo yote matatu: kufuata ndani, kutafakari neno, njia ya maombi. Tuko sawa?